Mchezaji anaitwa Rafael Ndong, anacheza katika kikosi cha US Gorée ya nchini Senegal. Umri wake ni mdogo, ana miaka 23. Ni mchezaji ambaye anamudu kucheza kama kiungo mkabaji, yani defensive midfielder. Na ni mchezaji ambaye ana performance nzuri mpaka sasa tunavyozungumza. Yeye ndo alichaguliwa mchezaji bora, sio kiungo bora, mchezaji bora wa mzunguko wa kwanza wa ligi. Kule wanatoa mpaka mchezaji bora wa mzunguko wa kwanza wa ligi. Amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mzunguko wa kwanza wa ligi. Manake msimu wa 2024-25 hii yeye ndo alikuwa mchezaji bora mzunguko wa kwanza, lakini by the way overall kwenye msimu mzima ameshindwa kuitetea hiyo tuzo na ikaenda kwa Isaga Kane ambaye ni kiungo wa ASC Jaraaf ambao ndo alikuwa mabingwa. Ya, huyu kwa nini nimempendekeza huyu? Huyu ni mchezaji mzuri, umenielewa, na performance yake inaridhisha, na msimu huu amekuwa man of the match katika mechi mbili. Of course mechi ya kwanza ni Oktoba 26 mwaka 2024, ilikuwa ni dhidi ya US Ouakam ambapo waliweza kutoka sare ya mabao 2-2. Katika huo mchezo yeye aliweza kufunga bao moja. No, hakufunga, lakini tu alikuwa na performance nzuri, umeelewa? Lakini vile vile mchezo ulifanyika katika dimba la Municipal de Ngor, lakini vile vile akaja akawa man of the match katika mchezo unaofuatia wa derby, Dakar Derby, dhidi ya ASC Jaraaf ambao ndo wamekuwa mabingwa, akawa man of the match. Mchezo ulifanyika tarehe 24 Disemba mwaka 2024. Yeye katika huu mchezo ndo alifunga bao moja na kuisaidia timu yake kuweza kushinda kwa mabao 2-0. Ushindi ule by the way uliwafanya hawa US Gorée kuweza kuingia mpaka nafasi ya kwanza, yani kusogea mpaka nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi. Kwa hiyo alikuwa na performance nzuri. Kwa uzoefu wangu au kwa jinsi nilivyomtizama, huyu ni mchezaji ambaye ana fit zaidi kucheza Simba Sports Club kulingana na ubora wake, na imekuwa surprised, sio mimi, wadau wengi wamekuwa surprised kuona kwamba kwenye kikosi bora cha msimu, sio kwamba hayupo, yupo, lakini alikuwa katika sehemu ya wachezaji wa akiba. Alafu eneo lake la ambalo anacheza kwenye kikosi bora cha msimu amewekwa Bonaventure Fonseca. Watu wamejiuliza sana kwa imekuwaje Bonaventure Fonseca ambaye alikuwa anacheza Teungueth, wakati huyu jamaa ndo amekuwa na performance nzuri overall, yani toka ligi inaanza mpaka inaisha. Lakini vile vile nikukumbushe amekuwa kiungo bora wa US Gorée ndani ya misimu mitatu mfululizo, maana msimu wa 2022, 23, 23, 24 na huu yeye ndo the best performer kwenye eneo la kikosi ndani ya kikosi cha US Gorée, na mashabiki wengi wamehoji kwa nini hakuwepo kwenye hiyo squad. Lakini achilia mbali hivyo, ni mchezaji ambaye pia ameitwa kwenye timu ya taifa ya wachezaji wa ndani ya CHAN ile kwenye michuano ya CHAN qualifier, na probably atakuwepo kwenye michuano ya CHAN ambayo inaanza mwezi Agosti hapa nchini Tanzania. Sawa. Kwa nini nimemchagua huyu? Sasa tunakuja kiufundi, kwa sababu mwisho wa siku nimetoa tu introduction ya kwa nini ni mchezaji mzuri na individual levels na vitu kama hivyo, ili mtu asije akasema oh, umeona YouTube hawakwambii vitu kama hivi. Umeelewa? Mimi nimemfuatilia na namjua na najua anavyocheza. Sawa. Kwanza kabisa nitakuwa nataja weakness ya Simba na kwa nini huyu ndo anakuwa solution. Cha kwanza nafikiri unajua kwamba Simba Sports Club imekuwa ikistruggle sana kufanya build up, especially kwenye inapokuwa na mpira kwenye eneo lake kuanzia nyuma. Kumekuwa kuna matatizo mengi sana, zile turnovers zimekuwa nyingi. Mchezaji anapokea mpira akipigwa pressure anatetemeka, anapoteza mpira, na miongoni mwa bao ambalo linawauma wengi ni bao ambalo Fabrice Ngoma alizisababisha kutokana na kushindwa kumudu ile pressure kutoka katika mchezo dhidi ya Azam FC ambao ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Na bahati mbaya ule mchezo wakati tunaenda kuangalia, nilizungumza mapema before match kwamba ukipoteza mpira dhidi ya Azam FC kwa asilimia zaidi ya 60 kuna possibility ukafungwa, especially unapokuwa chini ya miguu ya Feitoto. Ukipotea afu ukamkuta Feitoto, hiyo ni goli, kwa sababu amekuwa quick kwenye offensive transition, na ikatokea kitu kile kile na alosababisha lile bao kutokana na pasi yake ilikuwa ni huyo huyo Faisal Salum. Kwa hiyo na maana mimi tayari nilikuwa nishaona ule udhaifu na kweli ulitokea. Kwa nini nampendekeza huyu? Kwa sababu huyu ni aina ya wachezaji mafundi, yani wale aina ya viungo ambao ni mafundi wakiwa na mpira mguuni, ambao kwanza wanacheza kisasa, lakini vile vile hawapatikani kirahisi kwenye soko la kisasa kutokana na uhaba wao. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kushuka karibu kabisa na safu yake ya ulinzi na kusimama kama outlet option. Nikisema outlet option, ni mchezaji ambaye Anakuwa kama njia ya kutokea kwenye mtego wa mpinzani. Kama timu ina press, yeye anakuwa anasimama mbele ya safu ya ulinzi kwa ajili ya kupokea mpira. Na mara nyingi timu zinakuwa zina mark yule ambaye anakuwa kwenye eneo la kiungo, tunaita kwenye mid block. Yeye ana uwezo wa kupokea mpira kwenye pressure, akafanikiwa kumtoka mtu ambaye ana mark, umeelewa? Kisha akaangalia wapi kuna option nzuri ya kuweza kutoa pass, anatoa pass kisha anakaa kwenye eneo ambalo anaweza akareceive pass. Hawezi kukaa kwenye migongo ya wachezaji ambao wana mark, anakaa kwenye eneo zuri ambao anaweza akareceive tena pass, kisha kuangalia jinsi gani anaweza akaprogress kwenda kwenye eneo la mpinzani. Hiyo ni moja ya sifa yake nzuri ambayo inamfanya kuweza kutoa. Kwa hiyo akitua Simba, maana tafsiri ya haraka haraka kwenye eneo la build up, atakuwa mchezaji ambaye ana uwezo wa kunini, wa kusaidia progression, kupokea mipira kwenye build up na kufanya timu icheze kwa pasi fupi fupi kwenda katika eneo la mpinzani. Lakini sifa yake nyingine ni kwamba ana uwezo mzuri wa kukokota mpira, tunaita ball carrying. Uwezo wa kukimbia na mpira akiwa nao mguuni pale ambapo anaona sasa kiungo, unaona hapa timu pinzani imejaa kwenye mid block, imetengeneza umbo gumu la kiulinzi, na ukijaribu ku attempt pass unaweza ukaingia kwenye mtego wa mpinzani, wakakupress, wakakupora mpira, wakakushambulia. Yeye ana uwezo yeye individually kuuchukua ule mpira na kuvuka ule mstari wa kwanza wa pressure kutoka kwa timu pinzani kwa ukokotaji wake wa mpira. Anavokokota, tafsiri ya haraka haraka, wapinzani wanakuwa wanamsogelea kwa namba kubwa ili kumzuia asiweze kuprogress, na hapo ndio zinapofunguka channel kwa wachezaji wengine, kwa sababu namba kubwa ina concentrate kwake yeye na wachezaji wengine wanakuwa free kupokea mpira. Anajua jinsi gani ya kuwa escape wao watakao mark na kuachia pasi kwa mtu ambaye anafanya movement kwenye maeneo ya pembeni au eneo la kati. Lakini Simba Sports Club sio mechi zote itapresiwa tu, kwa sababu si nimesema ni mzuri kupokea mpira kwenye pressure na vitu kama hivyo. Kuna mechi miongoni mwa sifa ambayo kiungo anatakiwa awe nayo kwenye kucheza katika timu kama Simba Sports Club ni jinsi gani anaweza kuoperate anapokutana na timu ambazo zinakaba sana na zinakaa nyuma zaidi, yani tunaita low block au kupaki basi. Maana Simba si ina dominate kwenye umiliki, maana timu nyingi zinakuja kwa kuiheshimu Simba na kukaa kwenye eneo lao. Huyu anaofa nini kwenye hilo swala? Ndio kitu ambacho pengine watu hawaangalii, maskini ya Mungu. Yeye anaangalia tu anavyotani, anavyofanya hivi, anafanya hivi. Timu zikifinya uwanja, midfield wako anafanya nini kuongeza ubunifu kwenye eneo la mwisho, especially kwenye timu ambayo haitoi mianya ya kupiga pasi na vitu kama hivyo. Sasa huyu jamaa hapa ndo mtu ambaye anajua ana kwanza sifa yake ya kwanza, timu pinzani inapozuia, manake si inakuwa ina namba kubwa kwenye eneo lao. Ili uendane nayo toe to toe, lazima na wewe unaishambulia uwe na namba kubwa, manake viungo wako nao wasogee, safu yako ya ulinzi isogee, utengeneze high defensive line, uwabane zaidi ili uzidi kuwashambulia, si ndio? Kwa hiyo huyu naye ni aina hiyo ya kiungo, anajua zaidi kuusoma mchezo kwamba sasa hivi mchezo ulivyo, inabidi mimi nisikae huku, nisogee eneo la mbele, kisha niongeze namba ili kuwapa support washambuliaji wangu. Hata inapotokea mpira umepotea, tunaukabia kule kule kwa mpinzani, tunaurikava kisha tunaendelea kushambulia. Kwa hiyo ana uwezo huo wa kusogea. Sio tu kusogea, anapokuwa kwenye eneo la mpinzani ni hatari. Kwa sababu kwanza ana wanaita close control. Close control maana yake ni kupokea, yani ile first touch kuwa rafiki ambao mpira unakuwa hauendi mbali. Kwa hiyo close control inamfanya yeye kuweza kucheza kwenye mazingira ya pressure anapokutana na timu ambayo imefinya uwanja, kucheza kupokea mpira kwenye mazingira finyu na kupiga pasi. Makadirio yake ya kupiga pasi za 1-2 hapa na hapo lazima uwe na makadirio mazuri, kwa sababu ukipiga pasi nzito kidogo inakuwa imeshafika kwa mpinzani. Kwa hiyo ana uwezo wa kupokea mpira kwenye mazingira finyu kutokana